Ya klabu yangu ya Simba, tunatoa pole kwa familia, tunatoa pole kwa wasanii wote, na tunatoa pole kwa wanasimba wote. Steve hapa alisema hafahamu ushabiki wa Agi. Nilimjua Agi kwamba ni mwanasimba mwaka jana nilipokuwa Johannesburg, akanambia nataka jezi ya Simba, tukabadilishana contact zetu. Sasa nikawa najua ni ile ya kawaida tu, lakini kama mwezi mmoja na nusu nyuma, baada ya kuona ratiba ya mechi ya Simba na Yanga ambao ni Jumapili ijayo, akanambia kakaangu, naomba nitengenezee jezi ni jina langu. Imeniuma sana kwa sababu nilipopokea taarifa hii ya msiba kutoka kwa Steve, nikasema Mungu wangu, nina deni la lile jezi. Najua jana Simba ilicheza Iringa, lakini unaweza ukajiuliza, watu wengi wameniona hapa wameshangaa kwa nini nipo hapa. Yaani nimeupa uzito msiba wa Agi kuliko Simba jana kucheza Iringa. Ndio maana mimi sikusafiri kwenda Iringa ili niweze kushiriki, na nitashiriki mpaka Mbeya kwa kadri ambavyo tutakavyojaliwa, kwa sababu huyu binti ameacha alama kama alivyosema DC. Kuna watu wanaishi duniani, anazaliwa, anasoma, baadaye anakwenda anabeti beti huko, akimaliza anakufa. Lakini huyu ameacha alama. Ametukusanya hapa kwa sababu ya alama aliyoiacha. Na wamesema hapa wadogo zangu kina Dai na Ali, yani tunaishi kama vile, ishi kama utakufa kesho hivi. Yaani usiishi kama vile wewe ni mkubwa sana, maarufu sana, mimi ndio Steve Nyerere, mimi sijui ndio Dr. Cheni. Yaani hiyo haifai kabisa. Mimi niwaombe sana, sikuja hapa kuchekesha, lakini nawaomba hasa kwa sisi vijana, yaani lazima tukumbuke kesho tutakufa. Lazima. Yaani no way, hicho kifo hakina mjadala. Alafu Mungu alivyofundi hakuachi kwa sababu ya utajiri wako, kwa sababu ya umaarufu wako, kwa sababu ya rangi yako, kwa sababu unaimba sana kama Alikiba au Dai, anakuchukua tu alafu anytime.